Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Ombe tu basi radhi ndugu yako. Unajua kukosea kupo eh? Kukosea ni sehemu ya maisha. Omba tu radhi. Au uombi radhi ndio vile ulisema utakishobo.
Kuhusu swala la kuomba radhi, yani sio kwamba ni ngumu, lakini nawaza kwamba mi na mimba ya Ba Frenki,
Una nini? Umesema una nini?
na mimba yake,
Una mimba kweli au unataka tu hela?
na mimba yake kweli, miezi 2.
Ya muda gani? Mkubwa unalijua hilo? Eh?
Ndio, ndio.
Kweli?
Ameniambia tu wiki iliyopita.
Au ulikuwa unafanya mipango nini umwache mwanamke ili uendelee huko kwa sababu ushampa mimba ni vitu viendelee?
Ameniambia wiki iliyopita kuhusu ana mimba.
Kumbe dada wewe mkweli eh?
Yaani mimi sijaambiwa tu, ila mimi ni mkweli. Sijaambiwa niseme, ila mimi nasema ukweli.
Hilo la mimba lakini ulikuwa unajua.
Hilo sijalijua bado.
Lilikuwa geni.
Yaani hapa ndo nalisikia hapa sasa hivi.
Anasema ana mimba miezi miwili.
Kula chuma hicho.
Ana mimba amesema ya miezi miwili ya baba Frank.
Yaani kitu ambacho sitaki kusikia ni kuhusu kitu chochote ambacho kitaunganisha uhusiano wao yeye na Ba Frank. Yaani
Sasa mimba ni kitu cha kuunganisha uhusiano, yani ni kitu tosha. Yaani mimi mwenyewe hapa nimeishiwa nguvu, hata ukiniambia nisimame hapo siwezi.
changanyikiwa, sielewi.
Basi mimi cha kushauri labda ni shauri. Maana kama ni kweli unaua ujauzito au unaongea tu basi kumaliza jambo.
Ni kweli na ujauzito
Ni kweli?
kweli,
Ulimwambia kwa message au kwa mdomo? Mara ya kwanza unajisi.
nilimwambia kwa mdomo kabisa,
Akasemaje?
amesema yuko tayari kulea.
Sikia dada, mimi nashauri fanya kitu kimoja. Si kuna wazazi na nini? Wewe jaribu kulifikisha hili jambo kwa wazazi, washenga, wale watu wazima ambao walishiriki kwenye ndoa yenu. Naamini wao watakuwa na namna sahihi ya kujua mwafaka wa hili jambo kwa sababu lishafikia pakubwa. Kumbuka huyu ana mimba sasa tayari ya mume wako yani. Yaani nimechanganyikiwa.
Kaka,
Au unasemaje dada?
Mimi hata sina cha kuongea. Mwenyewe nimeishiwa nguvu.
mimi nilikuwa nasema hivi, ni mimi na mke wangu tusameheane, turudiane. Mimi kwa huyu
Sasa hili lazima mliongee zaidi kwa sababu si ana mimba yako.
dada nitamwacha, ila nitahudumia kiumbe kilichokuwa tumboni tu.
Upo tayari kwa hilo?
Sawa.
Basi hapo mengine mimi jamani hapo nje ya uwezo wangu. Hayo mengine nyinyi mkazungumze tu nyumbani. Mkaeke sawa nyumbani.
Sawa.
Lakini dada mimi ndo nilichokushauri. Si wale watu wazima ambao unawafahamu. Wale watafuta kwa sababu jambo lipofikia uwezo ukaficha tena. Wape taarifa wazazi, wape taarifa washenga, mkae kwa pamoja muongee ili wewe upate haki yako na huyu dada apate haki yake kwa sababu tayari ana ujauzito wa mume wako. Au unasemaje?
Inabidi nifanye kama walivyonishauri kwa sababu sina namna.
Mshauri shoga yako, si umesema shoga yako?
Kwa hiyo mimi hata sitaki kutia neno.
Unaogopa?
Naogopa. Na nimeliacha.
Dada umesikia? Kama mimi nisikucheleweshe, sasa hivi ni usiku na umemwacha mtoto nyumbani peke yake. Umekuja hapa mchana hadi usiku umetukuta hapa. Nenda nyumbani, wapigie simu watu wazima kama nilivyokuambia, waeleze hili jambo. Baada ya hapo mnaamini mtakaa na mtamaliza. Umeelewa dadangu?
Sawa, nimekuelewa pia. Asanteni kwa sababu mmenisaidia kupata ukweli.
Nakushukuru sana na ndo kazi yangu. Ehe, nakushukuru sana. Hivyo kikubwa tuombeane tu.
Sawa, acha nikafanye hivi.
Sawa. Mkubwa, mimi nisamee, unaweza kaniona kama mbaya ila yani mimi lazima ukweli niweke bayana.
Kwa hiyo nisamehe tu kaka. Nadhani kikubwa mchukue tu mke wako, sababu hali yake inawezekana ikawa sio nzuri, mkazungumze nyumbani, alafu pia ukaona namna ya kuweka haya mambo sawa. Sasa kwa kuwa huyu pia naye ana ujauzito wako, maana chukua wake zako wote wawili.
Mimi na mke wangu.
Usilie dada, usilie, usilie, usilie. Ah, hiyo simu yangu hiyo, simu ya simu. Hii simu yangu. Dada, simu yako si unayo? Mume wako anaondoka na mke mkubwa, unga gari. Ah, na wewe unaondoka?
Mimi naondoka, mimi nishamaliza kazi yangu.
Sema we mbea wewe.
Ah, kasi hapana.
Eh?
Mimi nasema kweli.
Ah, jamani karibuni sana tena. Haya.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.